A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Waman yabtaghi ghayra al-islami dina falan yuqbala minhu wa huwa fil akhirati minal khasirin. Na anayetaka dini isiyokuwa ya Kiislamu haitokubaliwa kwake, naye akhera atakuwa miongoni mwa waliopata hasara kubwa kabisa. Aya hii inatuelekeza kwamba Uislamu ni njia ya haki na mifumo mingine yote Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala huko akhera hatoweza kuitambua. Dr. Sayyid Tukhi Al-Falaki, huyu bwana ni mmoja miongoni mwa mabingwa madaktari wakubwa. Alisema maneno ambayo yana mazingatio makubwa mno, na maneno haya tuyachukue kama mazingatio kwetu. Anasema, almar'u dhaifun fil hayati wa innani dhaifun kadhalik tunqasu al-a'mar fa idha uqimtu fa inni shakhsu bainakum wa idha rahiltu fa surati tidhkaru. Anasema mwanadamu, almar'u dhaifun, mwanadamu ni kiumbe dhaifu sana, wa innani, nami pia ni kiumbe dhaifu kama wanadamu wengine. Anasema tunqasu al-a'mar, mwanadamu huyo ambaye ni dhaifu unapungua umri wake kila siku. Fa idha uqimtu fa inni shakhsu bainakum, nitakapopatia mimi nikafanya jambo lenye kumpendeza Allah subhanahu wa ta'ala, basi fa inni shakhsu bainakum, tambueni mimi ni mtu mfano wenu. Wa idha rahiltu, na pindi nitakapoondoka, si kwenda Mbagala, si kwenda Kinondoni Block 41. Wa idha rahiltu, na pindi nitakapoondoka, safari ya kuondoka katika ulimwengu huu tulionao na kuelekea katika maisha mapya ambaye mwenzetu tunampeleka muda si mrefu. Anasema fasurati tidhkaru, basi picha yangu iwe ni ukumbusho. Yachukue maneno haya yaweke katika dhamiri ifuatayo: almar'u dhaifun fil hayati wa innaka, mwanadamu ni kiumbe dhaifu sana katika maisha ya kilimwengu, nawe pia ni katika viumbe dhaifu. Tunqasul a'mar, umri unapungua. Fa idha rahilta fa idha aqimta fa anta shakhsu bainana, utakaposimama vizuri katika taa, wewe ni mtu mfano wetu sisi. Wa idha rahilta fasuratika tidhkaru, na utakapokuwa umeondoka katika dunia, sura yako, picha yako itabaki kuwa ni ukumbusho.